Soma the whole chapter, lakini tutaanzia mstari wa 24. Mlango wa 9 kuanzia mstari wake wa 24. Fungua Biblia kama hauna, karibia jirani. Na pastor mmoja aliuliza watu kama hawana Biblia, watu hawakuinua mkono. Nikaona kama mko nyinyi wote mko nayo, na mimi naona wengine hawana. Ehe. Bwana awabariki sana. Amen. Thank you. Thank you. Yohana mlango wa 9 mstari wake wa kuanzia 20, but at your own time enda uanzie mstari wa kwanza, ndio inakupatia ni historia, ni hadithi ya Yesu Kristo. Yesu alipenda kuhubiri kwa mafumbo, alipenda kuhubiri kwa Proverbs na hadithi pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa sasa hii ni encounter ya Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe amekutana na mtu alizaliwa kipofu. Mtu alizaliwa kipofu na Yesu akamponya. Na nataka tuanzie mstari wa 24, inasema, a second time they summoned the man who had been blind. Give glory to God by telling the truth. They say, we know this man is a sinner. Yaani wanasema Yesu Kristo ni mwenye dhambi. Verse 25, he replied, whether he's a sinner or not, I don't know. One thing I do know, I was blind, but now I see. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, nani ako na Kiswahili asomee Kiswahili wahusishe. Amen. Ibada ya leo iko sawa. Ibada leo hakuna haraka. Ibada ya leo ni polepole. Bwana Yesu asifiwe. Ibada leo ni polepole.
Bwana asifiwe.
Asante.
Neno la Mungu linasema katika Yohana 9:24 mpaka 25. Hivyo kwa mara ya pili wakamwita yule aliyekuwa kipofu, nao wakamwambia, mpe Mungu utukufu. Sisi tunafahamu kuwa mtu huyu aliyekuponya ni mwenye dhambi. Akawajibu, 25. Akawajibu, mimi sijui kama yeye ni mwenye dhambi, lakini jambo moja ninalojua, nilikuwa kipofu na sasa ninaona.
Bwana Yesu asifiwe. Hapana shughulikanga na maswali mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao jamaa, imagine hiyo ni mara ya pili walimkujia. Mara ya pili. Yaani walijaribu kuonyesha kwamba wewe kukupona sio huyo mtu. Maana huyo mtu ni mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni Mungu tu amekuponya wewe, sio huyu mtu. Lakini jamaa napenda imani yake sana. Huyu jamaa aliyekuwa kipofu napenda imani yake sana. Maana hakukubaliana na wao. Wapendwa, usiwahi kubaliana na watu ambao hawaamini neno la Mungu. Wewe unajua tu hao watu doctrine zao ni mbaya. Doctrine zao hazikupeleki mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiintroduce hapa kwamba wapendwa, eti ndio shetani atoke ama mapepo yatoke, lazima utapike. Ni wapi imeandikwa kwa Biblia? Na si iko kanisa. Tena hii kanisa ni kubwa na iko washiriki. Ni sitaki kuitaja na hata mnajua iko tu hapa town hapa. Mpaka utapike ndio pepo iwe ifanye nini? Natoka. Mambo sasa kanisa itachafuka kiasi gani Jumapili ikiwa nyinyi wote mtakuja kutapika hapa madhabahu? Mwingine amekula suja, mwingine sukuma, mwingine jameni, jameni. Mnatapika madhabahu, hiyo ni kanisa kweli jameni? Na kuna watu tu na masuti na matai wamekaa kwa hiyo kanisa. Kuna upumbavu mkubwa sana dunia hii. Wapendwa, watu wengine, mimi huwa nafikiria pasa kama kwamba sijui watu wengine washike waweke viboko ndio waelewe. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi kubali Bwana. Pepo shetani miujiza yake si ya muda. Miujiza yake ni ya muda tu, inafika tu hapa.
Yani, it is ni ya muda kidogo. It is not permanent. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitafuta, na watu wanapenda vitu ya haraka haraka, hiyo vitu yenye si permanent hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Msikie leo. Mimi niliona wapendwa, kuna jamaa inaitwa prank. Niona kwa social media, napenda hiyo sana. Walimwendea mzee. Kijana alimwendea mzee amebeba bag na ako na kitambaa nyekundu, akamwambia habari yako mzee. Mzee akasema mzuri. Akamwambia wow, mimi ni natoka mahali fulani. Na mimi niko natembea mzee, sijui kama utakubaliana na mimi lakini unasikiza tu. Akamwambia he nini? Akasema niko natafuta na recruit watu ambao wanataka kuwa matajiri. Nataka wakuwe matajiri. Mzee akasema, ai, mimi nataka kuwa tajiri. Akamwambia okay. Sasa mzee, unataka kabisa sasa wewe ni rafiki yangu. Akasalimiana. Akamwambia asante, hata tumerecruit watu wengi, hata hapo chini tumepata mwingine, tumepata mwingine. Hakuna haja kukaa kwa umaskini na kuna njia ya kuwa tajiri. Sasa kama hiyo mzee, lakini conditions ni kwamba unatoa hapo mtu mmoja kama sacrifice. Unatoa. Akasema okay, unatoa kama nani sasa? Akamwambia kama mke wako labda anakusumbua ama kuna mtoto anakusumbua. Jamaa alisema mke inawezekana, mke. Nikaona wamama hii wanaume mnakaa na hawa. Ati mke inawezekana. Sasa wakamwambia lakini utajiri kubwa zaidi zaidi ukipata, ukitaka mingi zaidi ni mtoto. Akasema Na mzee hapo serious, hakika kama ile inamchukua. Akasema kuna mtoto namba 3 ananisumbua sana, ananitambia. Ameshikana na mama yake, ananidharau, ameshikana na mama yake. Huyo mchukue. Yaani mzee amekubali atoe watu akuwe tajiri. Watu wanapenda vitu vya haraka haraka. Kunaye mmoja anayetajirisha. Wacha niwaambie mpendwa, vile uko hivyo wewe ni tajiri. Lakini vitu kudhihirika, vitu kuonekana ni muda kidogo tu. Lakini na wewe vikionekana usituringie. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini maisha yao lazima yabadilike? Unaamini? Unaamini lazima ibadilike? Unajua utajiri si kuendesha magari, utajiri si kujenga manyumba kubwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri si kuwa na pesa nyingi kwa bank, hapana. Bwana Yesu asifiwe. To be wealthy is to have enough. Wacha niwaambie, kukuwa tajiri ni ile we mama Miss Jordan, ukitaka kunywa, yani ukitaka kunywa soda unaweza itisha. Unaambia ndio leteni soda na huna pesa mingi na unakunywa. Utaka kanyama unaweza itisha. Kanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio utajiri. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitaka kunywa maji unakunywa. Si ati roho ati mwili haitaki, ndio umenikataza sijui nini nini. Hiyo ndio umaskini. Uko na ng'ombe na ukunywe maziwa yake. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, sisi ni matajiri, tunafuga ng'ombe, tutakunywa maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutachinja, tutakula nyama. Natangaza katika jina la Yesu, wewe ambao wamekukataza usikunywe maziwa, ninakwambia mbinguni maziwa imejaa. Fanya mazoezi hapa kwanza kabla hujaenda kunywa ya mbinguni. Sikiliza mwenzako, mwambie fanya mazoezi hapa. Ya hapa ni mazoezi tunafanya. Nasema tusikunywe sukari, asali mbinguni ndio iko sasa. Kunywa, fanya mazoezi. Fanya mazoezi. Praise the Lord. Hallelujah. Wapendwa, si vizuri mtu kuwa kipofu. Kuna kipofu ya kiroho na kuna kipofu ya kimwili. Lakini hii ambaye Yesu alizungumzia hii, huyu jamaa alikuwa ni kipofu ya kimwili. Lakini kanisa kuna upofu ya kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe. Kipofu ya kimwili ni ile macho kwa kawaida haioni. Na unajua tulikuwa na Pastor Kamau Nilikuwa na Pastor Kamau, nikienda hapo kwake tunakaa tunashuhudiana, na kuna kipofu akapita. Na tukasema huyu inaonekana amekuwa akiona lakini macho ikapotea. Tukasema afadhali huyo kuliko mwenye alizaliwa sababu hajui mtu anafananaje. Lakini huyo afadhali ni kipofu lakini anajua mtu anafanana hivi. Anajua nyumba inafanana hivi. Huyu mwenye alizaliwa kipofu hajui, anasikia tu sauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie sana. Ambia Mungu asante maana ninaona. Inua mkono jamani, mwambie Bwana asante ninaona. Asante kwa kunipa macho ya mwili na macho ya roho. Bwana akubariki sana. Piga Yesu makofi. Mimi nasema ibada ya leo si haraka. Ibada ya leo si haraka. Na tukasema ilikuwa nini ndio tukasema namna hiyo? Tukasema huyu wanamshika mkono kana macho yake imekufa tu. Ugonjwa inaweza kutokea ikakuwa kipofu. Lakini afadhali unajua ni nini dunia inakaaje. Lakini yule alizaliwa haelewi, hajui. Bwana Yesu asifiwe. Hajui hata nguo ni nini, anaguza ile ni nguo tu nimevaa, lakini hajui ni kitu gani, inafananaje. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, blindness is not good. Ambie mwenzako kipofu si mzuri. Kipofu si mzuri. Mtu ambaye ni kipofu anahitaji msaada, kutembezwa. Na ndio Biblia inasema mkiongozwa na kiongozi kipofu mtatumbukia kwa shimo nyinyi wote. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Nilikuwa nikisema wapendwa, sipingi, lakini nataka kushauri ndugu yangu kama vile una record ndugu yangu Kagame is a very good man. Huyu jamaa nyimbo zake tumebarikiwa nazo, si mnajua? Nyimbo zake ni nzuri sana. Awache tamaa. Ninakushauri Kagame. Ndugu yangu Kagame, nakushauri endelea kumtumikia Jehova. Waachana na tamaa ya uongozi ya dunia hii. Hauwezi. Wewe unafanya vizuri sana kwa kazi ya Mungu. Tumebarikiwa kwa nyimbo zako. Wewe Mungu amekubariki na fedha, usiache kazi ya Jehova uende kwa kazi ya dunia. Wewe ni mkubwa kuliko rais wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini mimi tumshauri Kagame? Maana ataona kwa media nachukuliwa. Tunampenda, tumebarikiwa na nyimbo zake, lakini amebarikiwa kidogo na vitu ya dunia hii, anataka aingie kwa siasa, akuwe rais. Na mimi najua hata nyinyi hamtampigia kura. Nyinyi hamtampigia. Nyinyi mtapigia tu Gachagua na Ruto, na nyinyi mnapenda. Unajua nyinyi mliaibisha huyo pastor mwenye alisimama alikuwa anaitwa Mwaure. Bishop Mwaure. Kabisa Bishop Mwaure. Nyinyi, mimi nauliza nyinyi kabisa Bishop Mwaure kabisa. Nani huyu wa bangi anaitwa nani?
Wajackoyah.
Wajackoyah ashinde Bishop Mwaure kweli nyinyi, kweli nyinyi. Nyinyi kweli. Kweli kabisa nani Shadrack ulimpa Wajackoyah kura ukanyima Mwaure kweli? Hey. Jameni. Hey. Wakristo wako wapi? Wakristo wako wapi? Maana Bishop Mwaure alipata kura 9,000 Kenya mzima. Wajackoyah alipata kura 300,000. Wapendwa, mimi nasema iko siku naweza kuleta tu hapa tubatize nyinyi wote tena. Wahubiri jameni. Hata hao watu wa Mount Kenya Central sungepigia Mwaure sababu ni Mkikuyu jameni. Jameni. Ni bishop mtumishi wa Mungu jameni. Tunapenda giza, hatutaki nuru. Maana macho yetu hayaoni. Hayaoni. Praise the Lord. Si tuchague huyu Mkristo na tumkemee. Akienda namna hii namwambia wewe katika jina la Yesu. Hata Mwaure alinyamaza. Napenda Mwaure tu. Huyu jamaa anaita kuna nuru gizani, aliwalaani.
Sababu alikuwa anaitwa nani?
Mwiru.
Mwiru aliwalaani, aliwaambia mnataka crusade yake, mnapokea muujiza, alafu mnakataa kumpigia kura. Mwiru alipata kura kidogo sana. Eh? Wapendwa, ni vizuri kufunguka macho. It is good to see. Bwana Yesu asifiwe. Kipofu anahitaji kusaidiwa tu. Kusaidiwa tu. Usikubali kuwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wapendwa, kipofu, a blind man cannot lead himself. Lazima aongozwe. Lakini sisi tunaongozwa na Jehova. Tunaongozwa na Mungu. Wanasema boma ambayo inaongozwa na Mungu, jamii ambayo inaongozwa na Mungu, familia ambayo inaongozwa na Mungu ina matumaini na inaenda mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kama watoto wako, ambia watoto wako hata leo sisi kama hatuna, lakini kiongozi wetu nani? Ni Mungu. Anatupeleka mahali. Atatupeleka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mahali tunaenda kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada leo ya kubariki, ibada leo tuzungumze tu. Tuelewane, si ndio? Kama Mungu ndiye anatuongoza, hata kama hatuna leo, kuna mahali tunaenda. Yes, kwa sababu yeye amewahi tumbukiza mtu kwa shimo. Bwana Yesu asifiwe. Amewahi wacha mtu. Daudi anasema nilikuwa kijana, sasa mimi ni mzee, sijawahi ona mwenye haki amewachwa na Mungu, wala watoto wake kuombaomba mkate. Ya. Kama Daudi anaonekana akiwa kijana akasema ngoja nitege, ngoja nitege yeye. Akakuwa kidogo kidogo akaoa, ngoja nitege. Ameelekea amekuwa mzee, akasema hii maneno sinyamazi tena, wacha niseme, wacha nitangaze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana akikuongoza hautapotea. Bwana Yesu asifiwe. A blind man cannot read. He cannot read. Wanamsomea tu. Ingawaje kuna ile inaitwanga nini? Inaitwanga hii ya kusoma ya huyu.
Braille.
Braille hiyo ndio anasoma. Wanasoma hiyo. Lakini hii mavitabu yetu, Biblia zetu hizi, hao hawawezi. Okay? A blind man, let me tell you, a blind man is a burden to the family. Ni ile tu hawataki kusema. Ni mzigo, kwa sababu huyu mwenye tumesoma kwa Biblia, Biblia inasema walikuwa wakimbeba kila siku, wakimpeleka barabarani kuomba. Si ni mzigo? Maana wasipombeba penye walimweka hapo, mvua itanyeshea yeye, jua itachoma yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ingawaje Nairobi saa hizi kuna watu wameanza biashara, wanaenda kutoa watu Tanzania, wanakuja wanawaajiri kazi, wanawaambia wewe utakuwa kipofu, tutakupeleka asubuhi tukuweke kwa street ya hapo Accra Road ama Mwingibindu hapo, naitwa nini, Mfangano hapo, tutakuweka hapo uombe. Sasa na anafunga macho tu, lakini ni kama anaona kidogo hivi. Anaona kama unakuja vizuri, anasema saidia, anafunga sasa hivi. Na ukiangalia amefunga mpaka hata macho ni kama imeingia ndani, lakini si kipofu, ni biashara anafanya. Na pesa hiyo sio yake, anasanya jioni anapeleka. Na unajua wanamshika town tu, wanampeleka hivi hivi na macho yake inaona. Ni kwa sababu kuna Wakenya wajuaji wameenda kuleta Tanzania wakuje wafanye hiyo kazi. Hiyo ni biashara yake, business yake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mbaya sana. Wengine miguu ni mzuri tu, wamevaa socks, wamekunja hivi, wanawanunulia hii wheelchair. Hey, wakitoa juzi walitoa mwingine wakaambia simama, akasimama. Mbona unafanya hivi? Akasema nimeajiriwa. Nimeajiriwa. Na kuna mtu ameajiri hao na ni Mkenya ameajiri hao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wanajiwekea vitu ambavyo havipo, lakini ashukuriwe Jehova. Mpendwa, shukuru Mungu vile ulivyo. Shukuru Mungu vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. A blind man Is a burden. Ni mzigo. Ni mzigo. Mimi nilikuwa naona kuna ndugu ya kijana, ndugu yangu alikuja akaharibika kichwa. Akaharibika kichwa na kwa sababu ya kuvuta bangi. Sasa vile aliharibika kichwa, mpendwa, niliona ni mzigo sana. Na hata jamii walikuwa wanakaa chini wakisema hata afadhali angekufa badala ya kufanya namna hii. Maana angekuja kwangu, ni mwanaume, angekuja kwangu hana shati. Hapo tu na nini? Kinyasa. Kinyasa tu. Na anakuja ananiuliza, ni baba sasa nini nini? Mimi nasema sasa wacha tukae, wacha nimpikie akule. Bwana Yesu asifiwe. Unapiga chakula umwekee kwa nini na anachukua anatupa. Anatupa. Unaambia unatupa ugali hapo. Oh, ilikuwa ni ugali. Oh, just imagine. Penye analala hujui. Anakuja asubuhi amepigwa mpaka mwishowe alienda akashika kichwa mtu akapiga, hawakujua ni mwenda wazimu, wakamuua. It is a burden. Bwana Yesu asifiwe. The same thing na huyu blind man ni mzigo. Maana lazima mpeleke, lazima mpeleke haja, lazima mtembeze, huyo mtu lazima hata kama ni bafu mpeleke, ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka kuzungumzia kuna Wakristo ambao ni vipofu kiroho. Ni vipofu kiroho. Ni mzigo kwa pastor. Mzigo kwa pastor. Ulikuwa wapi Jumapili? Ulikuwa wapi? Ni kipofu, haoni baraka kanisani. Si makosa yake. Ni kipofu. Yes. Wakati watu wanaona baraka kanisani, yeye haoni. Ni kipofu. Hao ndio wanasema tunaenda ku waste time kanisani. Yaani tukikaa hapa nyumbani masaa haiendi, wacha twende kanisani ndio to kill time. Hey, wapenda, we don't kill time. Kuna wakati tusema saa ni ya maana sana. Au wewe huwezi kuua saa. Saa ndio inakuua wewe. Maana utazeeka hauja achieve chochote kwa maisha yenye ulitaka. So tumia nafasi, tumia masaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tusikuwe vipofu wa kiroho. Vipofu wa kiroho. Ukiona mtu akitoa, mtu kipofu wa kiroho kanisani, mtu akitoa anasema, wacha watoe, wako navyo. Wako navyo, watoe. Labda kama mwenye alileta hii mavuno na nini na ndizi. Hata mwingine hapa anasema hii ndizi angepiga tu. Angepiga kosa ameletea nani? Analetea nani? Hata haoni bishop hapo na tumbo kubwa anamletea ndizi tena. Acha niwaambie. Haleluya. Hii tumbo hata sio hiyo ndizi. Ni mama timu tu anafanya kwa bidii. Haleluya. Lakini hiyo ndizi nitaongezea yako. Sasa umeleta tutupe. Siwezi tupa. Si ninaenda kukaranga. Pastor Kamau leo nataka saa moja leo ndizi utakula. Changanya na kanyama. Yes, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Si tuwaambie ukweli. Tunaenda kukula kesho tukutane wewe tumekula hiyo ndizi tumeshiba. Ay, hallelujah. Na nimeona imenona sana. Imenona sana. Naongana nichagua ile imenona. Hallelujah. Peleke yako watumishi wa Mungu ile imenona. Tulienda na Bishop Jonah mahali kuhubiri. Transfer hii. Huyu jamaa, huyo pastor amefuga kondoo karibu 100. Akachagua kondoo hata anajiaria. Na amefunga kamba wakati ati nataka tuweke kwa gari. Kumbe Bishop John alinyamaza tu tukaweka. Wakati tulikuja kufika kwangu akasema toa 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 hiyo kitu, toa toa toa. Toa. Unajua tukabariki Pastor Kamau. Hallelujah. Ameanza kwa gari ya wenyewe Land Cruiser. Wapendwa. Pastor Kamau akaniambia ati hii nitaipatia dawa ya minyoo.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpendwa, mpaka utafuta kenye kanajiaria, huwezi kutafuta tu kondoo smart. Ubariki mtumishi wa Bwana. Si makosa yake, ni kipofu. Upofu. Halo. Salimia mwenzako, mwambie upofu ni mbaya. Haleluya. Tuko pamoja. Yes. Nimesema ibada ya leo ni sisi kushauriana. Unajua wapendwa, karibu tunafunga mwaka, tusikosane. Tusikasirikiane. Karibu tunafunga mwaka, tuzungumze sasa. Injili tunahubiri tu. Si ndio? Tunahubiri. Eh? Tafuta kitu kizuri. Unajua si mtumishi wa Mungu ndio unampa Mungu. Lakini mtumishi wa Mungu anakula kwa niaba ya nani? Wanafikiri hii ndizi hii tukiweka hapo tutupe, haiwezi enda? Yes, itarudi. Itarudi. Sasa mpaka sisi tuende tu, Mama Timu aenda chukue kisu atengeneze vizuri, akarange, tukule, inakwisha hivyo, Mungu amekula. Mungu amekula. Haleluya. Sasa watu inatoanga vitu alafu wanafuatilia kwa kanisa ati, oh, ilifanya nini? Ilienda wapi? Wewe wacha kufuatilia. Wewe ulitoa, ulitolea Mungu. Wacha, kwani unataka kupata wapi Mungu ndio uulize? Basi kama uliletea Mungu usikuje kuuliza sisi. Tafutana na hiyo Mungu uulize, hiyo sadaka yangu ilienda wapi? Tafutana na yeye. Oh, tuko pamoja. Sasa mbona uliletea Mungu na unauliza Sifuna, na hiyo ilienda wapi? Si wewe uliza Mungu basi. Mahali unaulizia tuone kama atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanampenda Mungu? Wapendwa, kanisa hii inatangaza upofu wa kiroho inaondoka. Upofu wa kiroho inaondoka. Wacha Mungu akufungue macho. Ona baraka zako. Ona miujiza yako. Ona ndoa yako ikibarikiwa. Ona watoto wako wakibarikiwa. Ona ukienda mbali. Oh, baraka zako zimefika. Shetani anakupofusha, anakuambia umeenda kanisa miaka mingi na hata maisha yako haibadiliki. Alafu unajua shetani anatumia jirani yako mwenye hajaokoka. Naambia bwana, si unajua mimi nilienda hivi, unaona mimi niko navyo. Kwani unaona hapo navyo? Wewe unasema kweli na mimi wacha nijaribu niende. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kaa tu na Mungu. Kaa tu na Mungu. Akufungue macho ya kiroho. Baraka ziko. Ziko jameni. Sasa unataka upate wakati wako. Mtoto hawezi zaliwa na miaka na miezi 5. Huyo si mtoto. Mungu anataka yako na miaka 9 kamili. Miezi 9 kamili, si ndio? Yes. Na wewe unasema tu Mungu nipatie na miezi 3. Wewe kichwa yako ni mzuri wewe. Mungu nipatie. Mungu anasema ni miezi 3 hii sasa. Ambia mwenzako ngojea. Haleluya. Lakini watu ambao ni vipofu ni wale wanataka saa hiyo saa hiyo. Nifanyie. Nifanyie Mungu ama nikuache. Ama niwachane na wewe. Ama nianguke, ama niende nikunywe tu busaa. Wacha unatamani busaa. Wacha kuambia unatamani. Wacha kutisha Mungu unatamani. Usitishe Mungu. Haleluya. Ati utaanguka, utaanguka nini wewe? Bwana Yesu asifiwe. Ona, unajua mtu akiwa kipofu na afunguliwe macho, mwenye hajawahi ona chochote. Wenyewe tuongee na Pastor Kamau, huyo alikuwa kipofu, alikuwa anaona na ni kama akakuwa kipofu. Sababu hata simu ni kama anaona sijui kidogo, si unaona? Amemshika mkono lakini hapo busy kwa simu. Anagonga vichwa. Nashangaa na huyu sawa tena simu. Kipofu mwingine mjuaji sana. Unajua kuna vipofu wajuaji. Unamwambia Biblia inasema, Bishop najua, hata mimi najua. Mimi najua. Ujuaji.